بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5, leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. فيكي باب لا يسأل بوجه الله إلا الجنة. مناسبة الباب لكتاب التوحيد، مناسبة وكتاجه mlango katika kitabu التوحيد، أنه يجب احترام أسماء الله وصفاته، ni wajib kuheshimu majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajib kuheshimu majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. فلا يسأل شيء من المطالب الدنيوية بوجهه الكريم، بل يسأل به أهم المطالب وأعظم المقاصد وهو الجنة، فهذا من حقوق التوحيد. Kwa haombwi Allah subhanahu wa ta'ala mambo ya kidunia kwa uso wake mkarimu, kama mtu kusema Allahumma inni as'aluka biwajhika alkarim an tu'tiyani kadha wa kadha, katika mambo ya kidunia akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kutawassal kwake kwa sifa yake tukufu hii, lakini akaomba kitu cha kidunia. Hili halilingani na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaja sifa hii ya alwajh, ya uso, basi asiombe isipokuwa aljanna, pepo. Na hii ni katika kuheshimu majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anaposema kwa mfano Allahumma inni as'aluka biwajhika alkarim, aseme an tudkhilani aljanna, uniingize peponi. Si as'aluka biwajhika alkarim an tu'tiyani sayyara, itakuwa umeomba kitu duni sana. Lianna ad-dunya la ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha. Kwa hiyo waweza kumuomba Allah katika dunia, lakini si kwa kutumia sifa hii ya nini, ya wajhi. Ukitumia sifa hii basi umuombe jambo ambalo ndiyo malengo makubwa zaidi anayoyataka kila mwanadamu, na ni lengo la kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, au chochote kile kinachofungamana na kuingia peponi. Kama kwa mfano as'aluka biwajhika alkarim an tunajjini minan nar, muombe Allah kuepushe kutokamana na moto. Bila shaka anayeepushwa kutokamana na moto uingia wapi? Uingia peponi. Kwa hiyo ni kana kwamba umeomba pepo. Kwa hiyo hii ni katika huquq at-tauhid, sababu ndani yake mna kuheshimu, ihtiram kwa majina ya Allah Na sifa za Allah azza wa jalla. Na hapa kuna hili suala la kuamini majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini sifa za Allah kama zilivyokuja katika kitabu cha Allah azza wa jalla au katika sunna iliyothubutu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunnati wal jamaa aqida yao katika kuamini sifa za Allah subhanahu wa ta'ala waziamini kama zilivyokuja zile sifa, kama vile Allah alivyojisifu katika kitabu chake, min ghairi tahrifin, bila ya kupindisha maana yake. Kwa mfano akasema wajh ni dhati, uso maana yake ni dhati yake. Hii hakuna katika lugha ya Kiarabu. Hakuna Mwarabu tangu kujulikana lugha ya Kiarabu alisema maana ya uso ni dhati. Ili jambo halijawahi kutokea. Ama akasema maana ya mkono ni nguvu. Hakuna Mwarabu aliyesema maneno hayo. Kwa hivyo yabakia kuwa ni katika dhahiri yake, min ghairi tahrifin, bila ya kupindisha maana, wala tamthilin, wala ya kufananisha. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake hazifanani na sifa za yeyote yule, sifa zake ni zake. Alhamdulillah. Kwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala hazifananishwi na yoyote katika viumbe wake, bali sifa zake zalingana na utukufu wake. Wala takyifin, wala hawazipi namna wakasema sifa hii imekaa hivi, wakaipa namna. Ahlu sunna hawafanyi hivyo. Wala ta'tilin, wala hawakanushi ahlu sunna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, bali wazithibitisha kama zilivyokuja katika kitabu cha Allah na kama zilivyokuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dhahiri yake, bila ya kufananisha chochote kile. Hii ndio aqida ahli sunnati wal jamaa katika majina na sifa za Allah azza wa jalla. La yusalu biwajhi Allahi illa aljanna. Huu mlango aliotaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ni sehemu au ni hiyo hadithi ambayo ataitaja chini ya mlango huu. Kwa hiyo mlango huu akaujengea kuutaja kulingana na hadithi ilivyokuja, hadithi ya Jabir ibn Abdullah qala rahimahullah عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يسأل بوجه الله إلا الجنة، رواه أبو داود. لا يسأل روي بالنفي وروي بالنهي، لا تسأل بوجه الله. نبي مبكيوا لا يسأل بوجه الله. بوجه الله هو صفة من صفاته الذاتية يليق بجلاله وعظمته. وجه ni sifa katika sifa za dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, sifa inayolingana na utukufu wake na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa qaida laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano wake chochote kile, ni mwingi wa kusikia, mwingi wa kuona, lakini hana mfano wake chochote. Sifa hizi tizama katika hii aya, Allah subhanahu wa ta'ala sema laysa kamithlihi shay'un, hana mfano wake chochote, lakini akathibitisha sifa hizi mbili akasema wa huwa as-sami'u al-basir. Kwa hivyo ni kama kuambia kuwa thibitisheni hizi sifa, lakini mujue kuwa hana mfano wake chochote. Laysa kamithlihi shay. Tizama mfano wa aya kama hii, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu ad-Dahr au suratu al-Insan, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr, asema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalih faj'alnahu sami'an basira. Sifa ile ile amempa nani? Kiumbe. Faj'alnahu sami'an basira.
Na sifa ile ile amejipa nafsi yake akasema wa huwa samiu albasir, lakini ni kabla ya hapo amekwambia laisa kamithlihi shay'un, bimaana kusikia kwake si sawa na kusikia kwa kiumbe, kuona kwake si sawa na kuona kwa kiumbe, lakini ni wajibu umthibitishie hii sifa. La yusalu biwajhi llahi illa aljanna, wal janna yajulikana pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake zilizotajwa katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Illa aljanna au ma huwa wasilatun ilayha min almaqasid al'idham. Haombwi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutawassal kwake kwa uso wake isipokuwa pepo au chochote kile ambacho ni njia ya kukupeleka wewe peponi, katika mambo makubwa ambayo huombwa Allah subhanahu wa ta'ala. المعنى الإجمالي للحديث: ينهى صلى الله عليه وسلم أن يسأل بوجه الله الكريم الأمور الحقيرة وحوائج الدنيا. Akataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa ya uso wake, sifa hii tukufu, mambo ambayo ni duni, mambo ambayo ni duni sana, ambayo si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu akataza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataza kuombwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uso wake mambo ambayo ni matwevu, mambo ambayo ni hakir. Yataka tufahamu kuwa hii dunia yote na vilivyomo ndani yake katika mambo ya kidunia, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha ma saqa minha kafiran sharbata ma'in. Lau kama hii dunia mbele ya Allah yafika thamani yake ubawa mmoja wa mbu, basi kafiri asingekunywa tama la maji. Kafiri asingekunywa tama la maji, kwa sababu ingelikuwa dunia ni ghali sana. Kwa hivyo asingepewa chochote kwa sababu ya kufuru yake. Tayib. Kwa mfano mtu leo akualike nyumbani kwake, kisha ukifika pale amekuandalia sinia nzima ya mbu, sinia ya mbu na mbawa zake, akakwambia haya sasa wewe kula hii sinia ya mbu, utakula? Sasa hii dunia na vilivyomo ndani yake si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi cha kuwa haifiki thamani yake ubawa mmoja wa mbu, bimaana ni kitu duni sana. Sasa vipi utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa ya uso wake kitu ambacho ni duni kuliko ubawa wa nini? Ubawa wa mbu. Bila shaka utakuwa hapa hujaheshimu sifa hii kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume sallam akalikataza hili jambo, kwa sababu sifa ya uso ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tukufu mno. Kwa hivyo anapoombwa kwa uso wake Allah subhanahu wa ta'ala aombwe pepo, kwa sababu ndiyo kitu ambacho kila mwanadamu akitamani kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya yote ameyakataza kwa nini? Ijlalan lillah wa ta'dhiman lahu, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumkuza Allah subhanahu wa ta'ala. ويقصر صلى الله عليه وسلم السؤال بوجه الله على الجنة التي هي غاية المطالب. Na Mtume sallama akafunga kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa hii aombwe pepo, kwa sababu ndiyo malengo makubwa kabisa anayoyatamani mtu. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi an-nahya an an yus'ala biwajhi Allah ghayru aljanna. Hapa ndani mna makatazo ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa uso wake isipokuwa nini? Isipokuwa pepo ya Allah azza wa jalla. Ma yustafadu min alhadith: awalan, Ithbatu alwajhi lillahi subhanahu ala ma yaliqu bijalalihi kasairi sifatihi, kuthibitisha sifa ya uso kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyolingana na utukufu wake, kama vile sifa zake nyingine. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala dhati yake haifanani na dhati ya mtu yoyote mwingine, wala haifanani na chochote kile katika viumbe wake, kadhalika sifa zake hazifanani na sifa za yoyote yule katika viumbe wake. Zitabakia kuwa sifa zake ni zake, hazilingani na yoyote katika viumbe wake. Sasa hawa muattila, hawa waliokanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, utawasikia wakizungumziwa maneno kama haya, subhanallah, mawahabi, mawahabi, la ilaha illa Allah. Moja sema hivi, wamfananisha Allah na viumbe wake. Twasema hafanani na chochote katika viumbe wake. Sasa usitulishe maneno ambayo hatujayasema. Laysa kamithlihi shay'un, haya ndio maneno ya Allah subhanahu, hana mfano wake chochote. Kwa nini wao wamekanusha? Mnajua kwa nini wamekanusha? Kwa sababu wamefananisha. Kwa sababu alivyozungumzia sifa ya wajh, sifa ya yad, sifa ya saq, mwanzo akafananisha. Na bila shaka ukifananisha utafanya nini? Utakanusha. Sasa alipofananisha akaona lakini nikimfananisha Allah na viumbe wake itakuwa ni makosa. Kwa hivyo wacha niseme hakuna kitu kama hiki. Akakanusha. Alafu sasa katika kukanusha kwao yabidi watafsirie Waislamu nini maana ya wajh na nini maana ya yad, watafsirie Waislamu. Sasa hapa tutafuata akili ya nani? Maanake mwingine afasiri hivi, mwingine afasiri vile. Innakum la fi qawlin mukhtalif, kauli zenu zimetofautiana, hamjui mseme nini. Kama vile walivyohtalifiana washirikina juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema ni sahir, wengine wakasema majnun, wengine wakasema ni kahin, wengine wakasema kadha, shair. Kila mmoja azungumza yake, kila mmoja asema yake. Sasa tumsikize yupi? Lakini anayethibitisha hizi sifa athibitisha kile ambacho Allah amejithibitishia mwenyewe nafsi yake tukufu katika kitabu chake. Kwa hiyo kama vile sisi tuthibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana dhati ambayo haifanani na dhati ya yoyote yule katika viumbe wake, kadhalika sifa zake hazifanani na sifa za yoyote katika viumbe wake. Na pia hili liko hata katika akili yako wewe baina ya viumbe. Leo kwa mfano waweza kumwambia mtu vipi salama, msalimie mwenzako, shambie sura yako mbona inakaa kama ya tumbiri wewe. Fahamu, mwambie mwenzako sura yako mbona inafanana na tumbiri. Ama mtu akwambie mbona sura yako ingeti kama mbwa wewe. Nafikiri pale yale makofi atakayotupa pale si ya kawaida. Kweli nani atakubali umwambie maneno kama hayo? Kwa yeye hakubali kama yafanana nani na mbwa ambaye ni kiumbe mwenzake. Kwa hivyo kuna uwezekano kwa wewe una sura yako lakini haifanani na mbwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ukimthibitishia sifa ndio atakuifananisha na viumbe. Na viumbe baina wao kwa wao wenyewe hutaki afane. Kwa mfano mdudu chungu yule mdogo yule hana mikono, si ana mikono na miguu yake, sio? Haya. Na mnyama tembo yule ndovu ana mikono maana anayo, sio? Na miguu yake. Sasa hawa ni viumbe wote wawili. Je, tuweza kusema miguu ya tembo ama ya ndovu yamefanana na miguu ya chungu? Yawezekana? Anayesema hivi ataonekana ana wazimu. Sasa ikiwa baina ya viumbe kuna viumbe havifanani kabisa katika viungo vya mwili Allah alivyowapa, vipi utamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake? Kwa hivyo kama vile dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala haifanani na dhati ya viumbe wake, kadhalika sifa zake hazifanani kabisa na sifa za viumbe wake, hazifanani.
Na yeyote anayekanusha sifa za Allah mchunguze mwanzo alifananisha. Alipofananisha katika akili yake ndiyo akakataa. Lakini ahli sunna hawajafananisha, wakathibitisha kama zilivyokuja sifa za Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kulingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Thaniya, wujubu ta'dhimi Allah wa ihtirami asma'ihi wa sifatihi, wajibu wa kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaheshimu majina ya Allah na sifa za Allah azza wa jalla. Unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala lazima ufanye ihtiram, uheshimu majina ya Allah na sifa za Allah azza wa jalla. Na hii yaingia ndani yake kama mfano pia kitabu cha Allah ni sifa yake, sababu al-Qur'anu kalamullah, ni wajib uheshimu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala unapoyasoma, unapoyatumia, unapoyazungumzia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uyazungumzie kwa ihtiram, uyazungumzie kwa maneno mazuri, uyazungumzie kwa heshima ya hali ya juu, kwa sababu hii ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, jawazu suali aljannati والأمور الموصلة إليها بوجه الله. Yajuzu kuomba pepo na mambo yaliyofungamana na pepo na kukufikisha peponi. Yajuzu kuomba jambo hili kwa uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walman'u min an yus'ala bihi shay'un min hawaiji dunya, na makatazo ya kuomba chochote kile kwa kupitia sifa hii tukufu katika mambo na mahitaji ya kidunia. Katika mahitaji yako ya kidunia muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake nyingine, lakini sio hii. Hii ni sifa tukufu mno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa hii, isipokuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na yale yanayofungamana na kutufikisha sisi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. أسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.